Mungu Baba, ninakushukuru. Ninasema ni asante kwa ajili ya siku nyingine ambao umetupa, siku ya kwanza ya mwezi wa 6. Asante kwa neema kubwa ulioiweka kwetu, ulioiachilia kwetu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wasaa huu ambao Mungu tunaenda kujifunza katika kipindi chetu kizuri, katika kipindi chetu pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Baba, ninalibariki jina lako na kuliadhimisha. Ninakuinua wewe Mungu katika madhabahu hii ya Radio Shalom, nikikusihi Baba ukatawale, ukatamalaki na ukamiliki hii madhabahu wakati huu tunapoenda kujifunza. Wewe ni Mungu mkuu, ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Nami ninauangusha ufalme wa giza juu ya anga hili na juu ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaushusha na kuseta kuzimu katika mamlaka ya jina la Yesu. Ninaalika nguvu zako Mungu na uweza wako Mungu na mamlaka yako Mungu ukamiliki na ukakitawale kipindi hiki. Asante Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, maana wewe ni mwalimu. Ukatufundishe sasa mimi pamoja na wasikilizaji wangu wote tupate kukuelewa na tupate kulitendea kazi neno lako katika jina la Yesu.
Amen. Msikilizaji wa Shalom FM, karibu sana uweze kuungana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ndani ya kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Mama, karibu sana tuweze kuendelea pamoja ndani ya kipindi cha Saa ya Wokovu.
Asante. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe msikilizaji, wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki kwa wakati huu. Neno letu la msingi tunaloliangazia ni uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alihusisha maombi na mavuno, akijua wazi ya kwamba pasipo maombi hatuwezi kuvua nafsi. Pasipo maombi hakuna jinsi tunaweza tukaenda kuvuna, kuwa na mavuno. Na Yesu alipoondoka tuliona jinsi ambavyo aliwaagiza wanafunzi wake waende katika mkutano wa maombi, na akawaagiza wasitoke nje mpaka watakapovikwa nguvu, nguvu itakayowawezesha kuwa mashahidi wa Yesu Kristo katika Yerusalemu, katika Uyahudi, katika Samaria na katika miisho yote ya dunia. Na hili ndilo limekuwa andiko letu la msingi lililoko katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini tulikuwa naangalia andiko lingine linalosema Yesu akawaangalia makutano akawahurumia na akasema, tazama mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Na akasema, muombeni Bwana wa mavuno apeleke mavuno katika shamba lake. Muombeni Bwana wa mavuno. Alihusianisha maombi na mavuno. Na tumekuwa tukiangalia maombi na tukafika mahali pa kujifunza jinsi ya kuomba. Kwa sababu pasipo maombi hakuna jinsi tunaweza kufanikiwa katika kutimiza hili agizo kuu. Tukikumbuka ya kwamba Yesu aliagiza wanafunzi wake ya kwamba waende ulimwenguni pote wakaihubiri Injili katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16 na katika Mathayo 28 sura ya mstari wa 19 na 20. Yesu aliagiza. Hili ni agizo kuu. Kuvua nafsi ni agizo kuu ambalo Yesu aliagiza. Kwa nini aliagiza? Tukumbuke kwamba Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu alizunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema wengi walimwamini, wengi walimfuata, na aliwaponya wengi, aliwafungua wengi, aliwasaidia wengi, na wengi Wakamgeukia Mungu. Na sasa Yesu alikuwa anaondoka kurudi mbinguni, na kazi ile ya kuhubiri Injili kwa ulimwengu wote aliacha mikononi mwa wale waliomwamini, wale waliomwamini. Tena unaona katika Yohana 17 anawaombea wale wanafunzi wake, na anasema na wale watakaomwamini kwa neno la hao, wale watakaomwamini kwa neno la wanafunzi wake wale 11 ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo kila aliyemwamini Yesu agizo hili linamhusu. Kwa hiyo tukaangalia ya kwamba katika kuondoka kwa Yesu hapa duniani aliacha maagizo, na maagizo aliyoacha alituagiza tukaihubiri Injili. Na akaweka wazi ya kwamba mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi katika maana ya kwamba kuna watu wengi bado hawajafikiwa na Injili. Kuna watu wengi bado hawajafikiwa na Injili. Wengi wamefikiwa na dini. Wamefikiwa na dini, na dini haiwezi kumpeleka mtu mbinguni. Dini zetu ni nzuri kwa sababu zinatupa angalau mwanga tujue ya kwamba yuko Mungu ambaye tunapaswa kumwamini na tunapaswa kumfuata. Lakini ndani kabisa dini haiwezi kumfunua Yesu Kristo, lakini Injili inaweza kumfunua Yesu Kristo. Kwa hiyo unapozunguka huko na huko unaweza kuona ya kwamba dini ni nyingi, lakini ukitafuta watu waliomwamini Yesu ambao wamejitoa kwake, ambao wako tayari kwenda kwenye mavuno kuwaleta wengine kwa Kristo, ni wachache mno. Na mahali pengine pengi ambapo tunapita katika mikutano yetu ya Injili, katika huduma yetu ya kimisheni, tunagundua ya kwamba makanisa yapo au dini zipo, lakini hazina nguvu. Hazina nguvu ya kuvua nafsi, hazina nguvu ya kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo. Unajua Yesu aliposema mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa, alikuwa na maana ni ule uwezo wa kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo. Kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo haitoshi tu kumshuhudia, haitoshi tu kumhubiri, lakini ni lazima umfundishe apate kuukulia wokovu, awe na uwezo wa yeye naye kwenda kuvua nafsi, kuleta mavuno. Huyu ndiye tunamuita mtu mkamilifu mbele za Kristo. Sasa unaona, tunagundua ya kwamba kuna makanisa, kuna dini, lakini hamna kanisa lenye nguvu ambalo linajua wajibu wa kila mwamini, ambalo limetii agizo kuu, ambalo linaenda nje kuwaleta watu kwa Kristo na kuwafundisha waweze kuwa wakamilifu na kutenda yale yote ambayo Yesu ametuamuru. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia nguvu ya maombi, maombi ambayo yanaweza kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo, maombi ambayo yana nguvu ya kuweza kwenda shambani na kuleta mavuno. Na tukaangalia uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu na maombi. Na tukagundua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu inayotuwezesha kuomba, ni nguvu inayotuwezesha kusimama kwa ujasiri, ni nguvu inayotuwezesha kwenda kuvua, ni nguvu inayotuwezesha kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo. Ni nguvu ambayo inatuwezesha kuhubiri Injili. Lakini sasa tukasema hebu tuangalie mavuno. Hebu tuangalie hayo mavuno ili tuweze basi kuyahusianisha na maombi. Na tukaangalia hayo mavuno, tukaona tafsiri ya mavuno Ni moja tu, hamna cha zaidi, zaidi ya kuvua nafsi, zaidi ya kuvua nafsi. Mavuno ni zile roho ambazo tunazitoa mikononi mwa Ibilisi, tunazitoa kwenye giza na kuzileta kwa Mungu na kuzileta katika nuru ya Mungu. Hayo ndio tunaita mavuno. Mkulima yote anapanda mahindi, anapanda maharage, anapanda mtama, anapanda alizeti, anapanda mpunga. Lakini utaota atapalilia, atamwagia maji, atapalilia, atamwagia maji. Lakini kuna siku ya kuyakusanya yale mavuno ghalani na kuyaleta nyumbani. Kadhalika katika ufalme wa Mungu, mavuno ni mengi yako huko nje, yameiva. Tuna wajibu ya kwenda kuyakusanya na kuyaweka ghalani. Ghalani ni katika ufalme wa Mungu. Ghalani ni mahali ambapo yatakuwa salama. Ghalani ni mahali ambapo yataweza kutumika. Sasa tunapovua hizo nafsi, tunazileta kwa Kristo, tunaziweka mahali salama, mahali ambapo Kristo anaweza akazitumia. Na tulijifunza mambo manne na leo ninalo la tano hapa. Tufanye nini ili tuweze kuvua nafsi? Tufanye nini ili tuweze kuleta mavuno katika ghala ya Mungu? Tufanye nini? Mimi kama mimi ambaye nimemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi ambaye tayari nimeokoka, Biblia inasema ni lazima, ni lazima, ni lazima kujitambua. Kujitambua ni kupata ule uelewa ya kwamba Mungu hakuniokoa tu, lakini aliniokoa ili niweze na mimi kuwaleta wengine kwa Kristo. Kusudi kubwa la Mungu kuniokoa mimi na wewe ni ili na sisi tuweze kusimama katika nafasi ya Mungu kuwaleta wengine kwa Kristo, kuishuhudia habari njema, kuwahubiri wengine habari njema za Kristo na kuwaleta katika ghala. Na tulisoma katika Timotheo wa pili 1:9 na tukasoma katika Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 12 mpaka wa 16. Hatutasoma, lakini unaweza ukaandika na ukasoma kwa wakati wako. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9 na Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 na mpaka wa 16. Paulo anaeleza kwa nini aliokoka. Sababu ya kuokoka ni ili na yeye aweze kuwa mwaminifu katika kuwaleta wengine kwa Kristo. Neno la pili tukasema ni kujikubali. Ni kujikubali ya kwamba mimi nimeokoka. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza jinsi ambavyo unapookoka unaondoka katika utumwa, katika himaya ya Ibilisi. Badala ya kuwa mtumwa wa shetani, unabadilishiwa, unakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa ukishaokoka ni lazima ujikubali ya kwamba automatically wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Paulo anasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2, na pia tutasoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Tuanze na Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mstari wa 3, lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu.
Sawa. Mtu atuhesabu ya kwamba tu Watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Kristo. Unapookoka unatakiwa ukubali ya kwamba sasa wewe ni mtumishi wa Mungu na pia wewe ni wakili wa Mungu. Ujikubali, ujijue, ujitambue. Neno la pili, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15.
Timotheo wa pili
Sura ya 2 mstari wa 15.
Timotheo wa pili sura ya
2 mstari wa 15.
Mstari wa 15. Biblia inatuambia kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari.
Ndiyo.
Ukitumia kwa halali neno la kweli.
Unaona, Paulo anamwandikia mwanae wa imani Timotheo. Anamwambia jitahidi kujionyesha. Kujionyesha kwa nini?
Umekubaliwa na Mungu.
Umekubaliwa na Mungu. Biblia inasema Mungu alitupenda, Mungu akatuita, Mungu akatutenga, Mungu akatuchagua. Kama umeokoka, wewe umekubaliwa, wewe umechaguliwa. Unachotakiwa ni kujitambua na kujikubali na kuonyesha wazi ya kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo, ni mtendakazi pamoja na Kristo. Kujionyesha. Biblia inapozungumza juu ya kujionyesha haina maana ya kwamba ile kiburi cha kujidai ya kwamba mimi ni mtumishi, wengine wote ni takataka. Biblia inazungumzia ile hali ya kujitambua, ile hali ya kujikubali ya kwamba sisi tunamtumikia Kristo, tunamwakilisha Kristo, tuko kwa ajili ya Kristo, tunatimiza ile huduma ambayo Kristo ameweka ndani yetu. Paulo anamwambia Timotheo, hakikisha unaitimiza huduma yako, kuonyesha ya kwamba kile tunachokifanya sio chetu, tumepewa na Mungu hizo huduma kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Tujitahidi kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Kristo na ya kwamba tunamwakilisha Kristo na ya kwamba sio sisi bali ni Kristo anayetenda kazi ndani yetu. Anachotaka kutuambia Paulo ni hiki ya kwamba tunapofanya huduma tujue ya kwamba tunachokifanya sio sisi bali ni Kristo ndani yetu, ni Kristo ndani yetu. Anaposema tujitahidi kujionyesha, yani tunatakiwa tumuonyeshe Kristo aliye ndani yetu ambaye anafanya mambo yote. Kwa hiyo ukisha kujitambua ukajikubali, hatua inayofuata ni ile kujua ya kwamba tu watumishi na watendakazi wa Kristo na ya kwamba tunatakiwa tumfunue Kristo katika maisha yetu, katika maneno yetu, katika matendo yetu. Na ukisha kujikubali ni lazima utii. Utii agizo kuu. Kutii ni kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Mkristo wa agizo kuu ni yule mtu ambaye amejitoa na anaenda na anafanya kila kitu ambacho Yesu aliliagiza kanisa au aliwaagiza wale waaminio. Na agizo kuu tumekwisha kulisema katika Mathayo 28 mstari wa 19 na 20 na katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16 ya kwamba enendeni ulimwenguni pote. Haijasema twende hapa mijini hapa Arusha, tuzunguke huku Kaloleni, twende Sanawari, twende Kikatiti, twende Usa, twende Mbauda, twende kule kwa Mrombo. Enendeni ulimwenguni pote.
Agizo kuu limeagiza hivyo kwa waliofikiwa na zaidi wasiofikiwa. Wasiofikiwa. Tuna agizo mimi na wewe kuwaendea wasiofikiwa. Tulikuwa kule Masakta wiki iliyopita. Nilisikia kuwahurumia wale watu wa kule. Makanisa yapo kama nilivyosema, lakini makanisa yako dhaifu. Yamezidiwa, yamezidiwa. Mfalme wa giza, mamlaka ya giza, ufalme wa giza, majeshi ya giza yanayotawala katika lile anga yako very strong, yako na nguvu sana sana sana, kiasi kwamba unaona kabisa kanisa haliwezi kufurukuta. Ilikuwa inatia huruma vile watu walivyozidiwa na nguvu za giza. Siku ya kwanza tulihubiri mkutano, lakini siku ya pili tulipewa neema ya kutembelea shule moja ya primary pale Masakta. Mpendwa msikilizaji, unaweza ukasikia huruma pamoja na mimi vile ambavyo watoto wa shule wa primary, watoto wadogo wanavyoteseka, wanavyoteseka. Nimejaribu kurusha baadhi ya klipu kwenye status yangu, unaweza kuona vile ambavyo wale watoto walikuwa wamevalishwa nguvu za giza na wanavyokuwa wakilia na kuumia. Lakini walimu walieleza vile kuna uovu uliokithiri hapo shuleni. Wale watoto wa kiume wanalawitiana, wale watoto wa kike wanabakwa, yani ni uovu uliokithiri. Na matokeo yake nguvu za giza zimewajaa wale watoto. Ilikuwa kazi ngumu ya kuweza kuwafungua wale watoto, lakini moyo wangu ulishikwa na huruma. Ndipo nikakumbuka habari ya kutii agizo kuu. Ikiwa watu wote watakuwa na huruma kwa ajili ya ulimwengu unaopotea dhambini, tusingeweza kukimbizana huku mjini na kuendelea kuhubiri injili kwa watu ambao tayari wamehubiriwa. Kwa hiyo Yesu yuko mbinguni, yuko mkono wa kuume wa Baba anatuombea, lakini kuna siku anakuja kulichukua kanisa. Anakuja kuwachukua watakatifu. Lakini anapoiangalia ile giza nene iliyoko katika huu ulimwengu, anasikia huruma, na ndio maana unaona ni kama anachelewa, lakini yuko mlangoni. Mpendwa msikilizaji, unapojitambua na kujikubali ya kwamba Mungu amekuokoa na akakuweka ili ukalete mavuno, ukamzalie yeye matunda, kinachofuata ni kumtii Mungu, ni kumtii Mungu. Kumtii Mungu kuna agizo. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, tusomee
Isaya 61
mstari wa kwanza na wa pili.
mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Kuna mambo manne au matano Biblia inaeleza hapo katika hii kitabu cha Isaya sura ya 61. Biblia inasema Mungu akisha kuokoa alikujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini alipokujaza ile nguvu ukasikia kweli Roho ya Bwana i juu yako. Biblia inasema Roho Mtakatifu alikujaza mafuta. Mafuta ni kwa ajili ya kwenda kuvua nafsi, kumletea Mungu mavuno. Na Biblia inasema amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Habari ya kuwahubiri watu habari njema Huko nje katika miji na vijiji kuna watu ambao wanatamani kusikia habari njema za Yesu Kristo, wanatamani kusikia tumaini tulilo nalo sisi kwa Yesu Kristo. Siku moja Yesu atarudi, na atakaporudi atataka kuona matunda tuliyomzalia baada ya kutuokoa na kutujaza Roho wake Mtakatifu. Atataka kuona wale watu ambao tumewahubiri habari njema na wakamjia Yesu Kristo. Lakini anasema ametuweka, ametutuma kuwaganga waliovunjika moyo. Unakuta watu wamepagawa, wamevaliwa, wamegandamizwa na nguvu za giza, nguvu za kishetani. Wanapita mahali ambapo wamechoka, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, na wanatamani ni nani anayeweza kuwapa neno la matumaini wakaweza kuinuka na kuendelea tena. Lakini Biblia inasema tumeagizwa kuwatangazia mateka uhuru wao, kwa kuwafungua na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kama nilivyosema, watu wengi wamefungwa. Wamefungwa na ufalme wa giza. Wamefungwa, wako chini ya vifungo vya mamlaka ya giza. Unajua, katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 Biblia inasema tunashindana na ufalme wa giza, tunashindana na mamlaka ya giza, tunapigana na wakuu wa giza hili, tunapigana na majeshi ya pepo wabaya. Ufalme wa giza uko katika renki, na hizi tunazopigana nazo, hii majeshi ya mapepo wabaya ni renki ya chini mno, ya chini. Lakini wale watu wako tormented, wamefungwa. Na Biblia imetutuma kuwafungua, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kuna watu wamefungwa, wanateseka. Ninakumbuka mpaka Jumapili tulipokuwa tunamaliza mkutano, bado watu wengi walikuwa wanatukimbilia wakihitaji maombi, na giza lilikuwa limeingia na tusingeweza kuendelea tena kuwafungua hawa watu. Jamani, mavuno ni mengi, watendakazi bado ni wachache. Watendakazi bado ni wachache. Lakini Biblia inasema kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu, na kuwafariji wote, kuwafariji wote wanaolia. Haya ndiyo mambo muhimu ambayo tunatakiwa twende tukayafanye. Twende huko tukishatii agizo kuu, twende tukakamilishe jambo hili. Lakini neno la tano, tunatakiwa kujitoa. Hakuna jinsi unaweza kujitoa kama hujatii agizo kuu, kama hujajitambua. Hakuna jinsi tunaweza kwenda huko kuleta mavuno kama hatuko tayari kujitoa. Kujitoa kwa jinsi gani? Nilisema kuna mihimili mitatu ya umisheni, au kuna mambo matatu ya msingi tunatakiwa tuyafanye ili tuweze kuleta mavuno. Nikasema muhimili wa kwanza ni maombi, muhimili wa pili ni pesa, na muhimili wa tatu ni kujitoa wenyewe, twende huko vijijini kwenda kuihubiri habari njema. Kujitoa, kuna watu kweli wanampenda Mungu, wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, lakini hawako tayari kutoa pesa zao kwa ajili ya mavuno. Hawako tayari. Na pia unaona kuna watu ambao wamemwamini Yesu na wanajua wajibu wa kwenda kuhubiri, lakini hawako tayari hata kuomba. Wako dhaifu, hawawezi kutoa hata dakika 20 kila siku kuomba kwa habari ya kuleta mavuno, kuomba kwa habari ya watu wanaoenda kuihubiri Injili, kuomba kwa ajili ili Mungu aendelee kutuma katika shamba lake. Hawako tayari, hawawezi. Kwa hiyo inahitajika kujitoa. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, ninaomba tusome.
Basi ndugu zangu nawasihi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia, bali dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu ni kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu. Hakuna kitu kilichoko karibu na moyo wa Mungu kama kuleta nafsi, kuvua nafsi na kuzileta katika Mungu. Hakuna kitu kilichojaa moyo wa Mungu kama kuvua, kuleta mavuno katika ghala ya Mungu. Unaweza ukaabudu, unaweza ukacheza, unaweza ukaruka, unaweza ukafurahi, lakini kama humzalii Mungu matunda, bado hujaugusa moyo wa Mungu. Bado hujaugusa moyo wa Mungu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Sasa kila unapoenda mbele za Mungu kuomba, Mungu anaangalia ni kwa jinsi gani wewe umeutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ndio maana saa ingine hata ujibiwi, kwa sababu kuna jirani yako anakufa dhambini. Alafu wewe unageuka mbele za Mungu unaambia Mungu, naomba unipe gari, naomba unipe mke mzuri, naomba Mungu unipe mashamba, naomba Mungu unipe nyumba. Mungu anakuangalia. Anasema hivi, wewe unajua maandiko? Jambo la kwanza lililo karibu na moyo wa Mungu ni huduma ya kimisheni, kutoka kwenda kuwaleta watu kwa Mungu. Na hii inahitaji kujitoa. Tunajitoaje? Marko 13 mstari wa 30. Marko 13 mstari wa 30.
Marko 13 mstari wa 30, Biblia inasema kwamba amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie.
Marko 13 mstari wa 30.
Mstari wa amin nawaambieni.
Hapana, sio hiyo.
Marko 13
Mstari wa 30. Ni hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Aya, nitalitafuta hilo andiko. Linasema hivi: mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini?
Kwa moyo wako wote.
Kwa moyo wako wote. Unaweza kututafutia hilo andiko?
Yeah.
Kwa sababu huwezi kujitoa kwa Mungu kama humpendi Mungu. Na kiwango cha upendo ambacho Mungu anakitaka ili tuweze kufikia hatua ya kwenda kuleta mavuno katika ghala lake, ndio hii tunayosoma: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Yaani Mungu anatamani tumpende yeye, tuende wazima wazima. Umelipata?
Ndio.
Aya, tusomee.
Ni Luka 10 mstari wa 27.
Sawa.
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Ehe, watu wengi wanampenda Mungu kwa moyo, lakini kwa nguvu zao hawako tayari. Kwa nguvu zao hawako tayari. Kwa akili zao hawako tayari. Kumpenda Mungu ni pale ambapo tunajitoa kufanya yale yote ambayo Mungu ametuagiza. Tunapoenda kwenye umisheni, tunaenda na mioyo yetu, tunaenda na mali zetu, tunaenda na nguvu zetu, na nguvu zetu, na nguvu zetu. Tunaomba, tunatoa na tunapanda gari, tunaenda. Huku ndiko Mungu anapohesabu kwamba tumempenda, tumempenda. Kama bado unapata shida kutoa mali Kwa ajili ya Injili, bado hujampenda Mungu. Kama bado unapata shida kutenga muda wako uombe kwa ajili ya mavuno yaliyoko mashambani ambayo hayajaingia ghalani, bado Mungu anaona hujampenda. Bado anasema tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zote zetu zote. Upendo huu unahitaji moyo unaomthamini Mungu na kumuinua hata kutufikisha mahali pa kutamani kwa dhati kuwa na ushirika naye na kujitahidi kumtii na kulinda heshima kwa dhati na viwango vya haki duniani. Ninarudia tena. Upendo huu unahitaji moyo unaomthamini Mungu. Kwa nini unasema moyo wa kumthamini Mungu? Kama kitu kilicho karibu na moyo wa Mungu ni kuvua nafsi, na kama mimi sishiriki jambo lolote linalowezesha kuvua nafsi, ina maana bado moyo wangu haujamthamini Mungu, haujamuinua Mungu hata kufikia kuwa na ushirika naye. Kuwa na ushirika ni watu wawili waliopendana wakashibana, wanaobadilishana mawazo. Kwamba ninapokaa na Mungu, Mungu ananiambia inabidi uende kule Katesh. Nina watumishi wangu wanahitaji kufundishwa. Wanahitaji kufundishwa. Ushirika na Mungu ni pale ambapo Mungu anakushirikisha yaliyo ndani yake, yaliyojaa ndani yake, yaliyo mzigo kwake, na wewe unakaa naye unamwambia niko tayari Mungu kufanya hili unaloniagiza. Nifanyeje? Mungu alipokuwa anasema na mimi kule Sirop, jinsi ambavyo anatamani tuwafundishe watumishi wake wachungaji, akaweka na huo mzigo ndani yangu. Nikaanza kutafuta kusudi lake ni nini, nitawapataje wachungaji? Nikaanza kutafuta jinsi gani ninaweza kuwakusanya wachungaji. Tulishirikiana na Mungu, akanielekeza wachungaji wakusanywa wa kutosha, akanielekeza nitafute mwalimu ambaye anaweza kuwafundisha ukombozi na ndoa. Nikaanza kutafuta mwalimu mtumishi wa Mungu mwenye ufahamu wa hali ya juu, na yeye kwa sababu lilikuwa swala la kiungu akawa tayari. Ninamshukuru Mungu kwamba hilo jambo liliwezekana. Hakuna kitu kilichonipa machozi ya furaha kama kuwaona wachungaji walivyokuwa wanalipokea lile neno kwa machozi mengi. Pendwa msikilizaji, kile tunachoweza kusema tumempenda Mungu ni ule upendo wa kumthamini Mungu na kumwamini Mungu na kutamani kwa dhati kuwa na ushirikiano naye. Lakini si kuwa na ushirika naye, ni kujitahidi kumtii katika yale anayotuelekeza, yale ambayo anatuelekeza. Lakini wale wanaompenda Mungu kwa dhati watakuwa tayari kuyashiriki mateso yake. Watakuwa tayari kuyashiriki mateso yake. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 23. Tusome
Wakorinto wa kwanza sura ya 9
sura mstari wa 23.
mstari wa 23.
Yeah.
Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine.
Nami ninafanya mambo yote kwa sababu ya Injili. Watu hawako tayari kuteseka kwa ajili ya Injili. Wanampenda Mungu lakini hawapo tayari kuteseka kwa ajili ya Injili. Na huo Mungu hauhesabu kwamba umempenda. Umempenda. Unajua kuna mateso ya Injili. Injili sio rahisi. Sio rahisi kama tunavyoweza kufikiri. Na ndio maana watu wengi hawaendi vijijini. Yeah, tunapoenda huko vijijini mara nyingi tunalala chini, tunaliwa na baridi, Mara nyingi tunakula chakula ambacho hakifai, hakina ile standard ya chakula, na mara nyingi zaidi tunakesha. Kule Masakta tulikuwa hatuna muda wa kulala, hatuna muda wa kupumzika. Asubuhi tulikuwa tunaamka saa 10 kuanza kuomba, kupambana na hizo falme na mamlaka ya giza iliyoshikilia wale watu, ili ile mamlaka tuivunje, tuiharibu, ili hata tupate mpenyo wa neno la Mungu. Lakini sasa unapoomba ukirudi upumzike, tayari unajua unatakiwa ukafundishe, unahitaji usome, unahitaji uombe.
Yes.
Kabla hujamaliza kusoma ukaomba tayari, yani kama wewe binafsi tayari unakuta sasa kumeshakuwa kweupe, kumepambazuka, labda lazima uamke uanze kukaa katika foleni ya kuoga, bafu ni la foleni. Unajua tulikuwa sisi kama team, tulikuwa na vijana waimbaji, lakini kulikuwa na kwaya zilikuwepo kutoka Arusha, zilikuja katika ule mkutano. Kwa hiyo kulikuwa na jam kidogo. Kwa hiyo ukae kwenye jam, ujitayarishe. Unapoangalia tayari muda umeisha, ni unaingia unakunywa chai, unaelekea kanisani kwenye semina. Mtapiga semina tangu saa 4 mpaka saa 7, saa 7:30, kwa sababu unapofundisha tayari unagusa ngome. Lazima watu wanalipuka. Kwa hiyo mtaanza kuwaombea, kemea pepo, fanya hivi. Mkitoka hapo mko hoi. Mnaenda mna muda mfupi wa kula chakula kuelekea uwanjani. Kule uwanjani ndio kulikuwa patashika. Watu wengi walikuwa wamepagawa, watu wengi walikuwa wamefungwa, na ni sharti kuwafungua. Kwa hiyo mkirudi kutoka uwanjani labda ni karibia saa 1, mnakula saa 2 mnaingia kanisani. Kuna semina ya usiku. Na watu wanajaa hivi. Yaani watu walikuwa wengi kwenye ule mkutano wa usiku kuliko ule wa asubuhi. Na kila mtu anahitaji kuguswa, kila mtu anahitaji kuombewa. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hakuna muda wa kupumzika, hakuna muda wa kurelax. Kwa hiyo unachoka mpaka mwisho. Sasa haya mateso ya Injili watu hawako tayari. Na Yesu anasema upendo wako kwake ni lazima ukubali kushiriki mateso, kuwa tayari kushiriki mateso yake. Alitembea kote duniani, alihubiri Injili. Watu hawakumpenda, wengine walitaka kumpiga mawe, wengine walitaka kumkamata. Hayo yalikuwa ni mateso ya Injili. Kuna mahali kweli hata sisi tunapigika, lakini ashukuriwe Mungu apiganaye vita vyetu. Maana mnaweza kwenda kwenye Injili mkarudi mmebebwa. Mmebebwa. Kuna vita, shetani hayuko tayari kunyang'anywa mateka. Kwa hiyo kuna vita, vita vya Injili. Lakini upendo wetu kwa Mungu hauna budi kuwa wa moyo wote, wa moyo wote. Na ni upendo unaotawala, upendo unaochochewa na upendo wake Kristo kwetu, unaochochewa na upendo wa Mungu kwetu. Yaani upendo wetu lazima uwe unafanana na ule wa Mungu aliyotupenda. Lazima uwe unachochewa na ile hali, kile kiwango ambacho Mungu alitupenda. Biblia inasema kwa maana jinsi hii, yani kwa jinsi hiyo hiyo, na sisi tunatakiwa tumpende Mungu. Kwa jinsi hiyo hiyo na sisi tunatakiwa tumpende Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu. Sasa kama Mungu alitupenda akamtoa mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yetu, upendo wetu lazima uwe wa moyo ule ule. Ni lazima tuwe na upendo wa moyo ule wa kujitoa, upendo wa moyo ule wa kujitoa. Upendo wetu unapaswa kuwa wa aina ile iliyoelezwa katika Rumi 12 ambayo tumesoma ya kwamba tujitoe, tujitoe miili yetu iwe dhabihu. Tujitoe miili yetu iwe dhabihu. Nitakupa maandiko machache ya kusoma hapo maana muda wangu umeisha. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili tumeusoma. Kasoma Wakorinto wa kwanza 6:20, Wakorinto wa kwanza 6:20 na Wakorinto wa kwanza 10:31, 10:31. Soma na Waefeso 4:30, Waefeso 4:30 na Wakolosai 3 mstari wa 12 mpaka wa 17, Wakolosai 3 mstari wa 12 mpaka wa 17, na mwisho usome Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili. Uone huo upendo wa moyo wote ambao unapaswa kujitoa kwa kiwango kile kile ambacho Mungu alijitoa, alitupenda hata akamtuma mwana wake kwetu. Na nimalizia kwamba kumpenda Mungu hujumuisha mshikamano wa karibu na uaminifu na utii kwake. Lakini pia imani kama utii usioyumba kwake yeye tunayoijenga, tunayeunganishwa naye, yani Mungu, na uhusiano kama uhusiano wa baba na mtoto. Haleluya. Tatu, uaminifu katika kumfuata yeye. Uaminifu katika kumfuata yeye, huo ndio upendo wa kujitoa, upendo wa kumpenda Mungu. Nne, kujitoa kwetu kwake kwa dhati kunakoonekana katika kuzishika njia zake za haki katikati ya ulimwengu unaomkataa Mungu. Kujitoa kwetu kwake kwa dhati kunakoonekana katika kuzishika njia zake za haki katikati ya ulimwengu unaomkataa Mungu. Na mwisho, shauku ya kuwa katika uwepo na ushirika naye. Huo ndio upendo tunaopaswa kumpenda Mungu ili tuweze kumzalia matunda. Shauku ya kuwa katika uwepo na ushirika wake. Haleluya. Mpendwa msikilizaji, tumejifunza mambo mengi na nimeenda kwa haraka kidogo. Inawezekana unalo swali, inawezekana kuna mahali ungetamani kufafanuliwa. Muda wetu ni mdogo, unaweza kutupigia na unaweza kututumia meseji, lakini baadaye pia nitakutajia namba ya simu ili kama kuna jambo ambalo unahitaji kulielewa zaidi utanipigia wakati wowote. Tuwatajie zile namba.
Namba ni 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Nirejee kwa mara ya tatu, 0745 97 90 40. Nambari ambazo pia kama una swali unaweza ukamuuliza mama moja kwa moja.
Amina, amina.
Mama, karibu.
Basi tuhitimishe hivyo. Ninapenda tu kukuombea ili Mungu akutie nguvu kwa kile ambacho umejifunza uweze kukiingiza katika matendo. Ni wapi pa kuanzia? Maombi. Tumeitwa twende kuwahubiri wengine. Pa kuanzia ni maombi. Lazima upate mwelekezo kutoka kwa Mungu. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema uliotupa ya kuwepo miguuni pako katika mchana wa leo. Asante kwa ajili yetu hapa studio, asante kwa ajili ya kila aliyeusikia ujumbe mchana wa leo. Mungu wa neema, Mungu wa huruma, ninakusihi ukawatie nguvu watoto wako, wakalifanyie kazi hili neno, wakaliweke katika matendo. Asante kwa sababu umesema na wengi na umegusa watu wengi, na kila mtu amepata nafasi ya kujitambua ya kwamba ulimuita na utawaelekeza kile ambacho unataka wafanye. Baba, ninaomba jidhihirishe kwetu, endelea kujifunua kwa kila mtu, endelea kusema na kila mtu ili kila mmoja akajue wajibu wake mbele zako, lakini umtie nguvu aweze kusimama katika nafasi yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Mama, asante sana na ubarikiwe zaidi na zaidi.
Amina.
Amina. Msikilizaji wa Shalom FM, ndivyo ambavyo tunafika tamati kwa wakati huu ndani ya kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Hatuna la ziada. Mimi ni Jackson Kivoe, nimekuwepo na Mama Bishop Dr. Stephen Merisheck.